Yenye namba za usajili Z686FV ilijeruhi watu wanne akiwemo dereva wa gari hilo na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, ambapo taarifa za awali kuhusu chanzo cha ajali hiyo ni kufeli breki kwa gari hiyo.
Ndio taarifa za mwanzo ambazo awali tulizozipata kama gari lilifeli breki, kwa hivyo dereva likamshinda akalielekeza katika eneo lile pale. Yule mhusika ambaye alikuwa na uzorojo kwa alikuwepo nje, aliruka pembeni na majeruhi wengine walielemewa na hizo bati pamoja na matofali. Na hususan mmoja hali yake ikawa ni mbaya sana, alikuwa kaelemewa yuko chini sana, tukamtoa na kumkimbiza hospitali.
Daktari muuguzi dhamana katika kitengo cha huduma za dharura hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja Tatu Hamis Hussein amesema wamepokea wahanga wanne majira saa 3 asubuhi, ambapo wawili wakiwa wameshafariki na wawili wanaendelea na matibabu.
Saa 3 leo tumepokea wahanga wa ajali ambayo ilitokezea Kilimani ikiendeshwa na dereva alikuwa Saidi Maulana Salo, mkazi wa Fuoni Miatu, ambao katika hao wanawake mmoja ameletwa tayari ameshafariki, jina Fatma Abedi Abdalla, mkazi wa Mwembe Tanga, na mwingine hajajulikana jina, anakisiwa ana miaka 30, na mmoja Hadija Saidi Emmanuel, mkazi wa Kwahani. Kwa hiyo wawili wanaendelea na matibabu mpaka sasa hivi.
Nao baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wameelezea jinsi ajali hiyo ilivyotokea.
Hii gari ilikuwa inatokea zake juu Kilimani, imefeli breki. Baada ya kufeli breki kutaka kutani, ni gari ya upepo. Kwa hiyo imemshinda ndo akaitia kwenye mti.
Dia watu wawili wamepelekwa kwenye gari, ndo dereva na mama mmoja, wa mwisho akachukua na gari yetu ya uokozi wa zimamoto.